Bwana we ni ngome yangu na uzima wangu tena ni nuru yangu, nimuogope nani?
Alafu mama Asajili, mimi kitendo cha mtoto kwenda kurosa kwa watu, tunaonekana waroho, tunaonekana ni watu ambao hatuzingatii kura, tunapenda kula kura kwa watu. Haiwezekani Asajili anaenda kule kurosa kwa watu na wewe unachekelea tu hapo na niwekea mashavu, mara oh sijui ameenda kuna nili kwa watu, oh tumezuba. Mama Asajili, hiyo sio tabia nzuri ya kumfundisha mtoto.
Sasa baba Asajile, ingekuwa hapo umeacha chochote ndio ungesema kwamba nini unamfundisha tabia mbaya. Sasa wewe mwenyewe mbahili, huna unachohudumia, umekaa hapa tunaangaliana, tuna macho yako, umevaa mamiwani. Miwani yako inaonyesha kabisa ni mtu mwenye hela, kumbe hamna chochote, ni choka mbaya. Sasa mimi ningefanyaje na yule ni mtoto mdogo? Bora hata mimi na wewe tumevumilia. Hasa yaweza kavumilia hii hali. Nimwambia tu akajiongeze kaenda huko angalau ameenda kupata chochote. Maana sisi tunaangaliana tu hapa baba Asajile.
Alafu maswala ya kusema mimi baili mama Asajili.
Shikamoni.
Hebu shika na kwako na wewe Kamala. Yaani Asajili, yaani umetoka kunizalilisha kunaenda kula kwa watu. Yaani unaonekana nyumbani kwamba sisi hatupiki, unaonekana kama vile chokola, kwamba mimi sihudumii nyumbani, kwamba nyumbani chakula hamna. Wewe tabia ya ula umetoa wapi? Au umetoa huyu kwa mama yako huyu? Maana uko watu sisi hatuna ulao wa namna hiyo. Tabia gani Asajili? Mpita ukae kwanza hapo usininyonye damu mimi.
Sasa baba Asajile, maneno gani ya kumwambia mtoto? Wewe ungekuwa umefanya majukumu yako, angetoka angeenda kokote. Kuchangia chakula, utagi kuhudumia, uhudumii. Kama mna chochote afanye nini sasa Asajile? Ni mara mia enda katafute namna. Anakuzalilisha kwa sababu umetaka kuzalilika na ubaili wako. Alafu unasema eti sijui ulao katoka kwenye ukoo wetu. Wewe mbona ni mbaili alafu sisemi? Hebu acha kumzodoa mtoto hivyo baba Asajile. Njoo kwanza ukae hapa Asajile mwanangu. Isije ukaumia miguu yako bure. Maana baba yako une utamweza. Njoo ukae hapa mwanangu, tuongee vizuri. Maana baba yako huyu anaweza hata kufanya sijui kama ni nini hapa nyumbani. Njoo ukae hapa mwanangu, njoo utulie. Tena kuja hapo mwanangu, mwanangu, vipi kulikotoka? Umeshiba mwanangu? Umekula nini na nini? Mama ameendaje kulikotoka? Wanasemaje huko? Maana hapa tulikuwa tunaangaliana na baba yako, hamna chochote. Ni mara mia tu nilikwambia ukaenda ukajiongeza. Vipi umeshiba au bado? Au kuna tatizo lolote? Achana na baba yako, utamweza baba yako. Una tatizo lolote au una shida gani nyingine yoyote Asajile? Nimeshiba mama. Nimeenda nimekula nani wali, alafu tuka ndapiga na miogo, alafu tukashushia na maparachichi matatu matatu. Kwa hiyo hivyo hapo wanawasalimia ni kwa mama Simwe tu pale, wala hata sio mbali, ndo nilienda hapo.
Yaani wewe ni mshenzi wa tabia. Yaani mama yako anakupa kichwa na wewe unaitika ngwe. Eti nimekula ngwe, nimekula nini, nimekula. Ujue kama umekula ni vya watu hivyo. Unafika umeleta picha gani kule? Kwamba hapa nyumbani hamna chochote. Maisha yetu kwamba ni ya ovyo. Upo kama chokola. Unaenda kule unakula, unarudi hapa mama yako anakujaza. Na wewe unaropoka tu. Nimeshiba wali, nimeshiba na miogo. Nimeshiba. Wewe ulao umeutoa wapi Asajili? Wewe ulao paka na wasiwasi. Hivi wewe ni mtoto wangu kweli Asajili?
Tena umulife baba Asajile. Yaani masuala ya kwanza kusema sijui huyu mtoto ni hasa ni mtoto wa nani? Una maana gani kusema kwamba unasema uso mtoto wako? Mambo gani ya kumwambia huyo mtoto? Huo ubaili wako unakuchanganya paka akili zako zinavurugika baba Asajile. Mambo gani haya kuongea mbele ya mtoto? Kwamba unasema una wasiwasi, una wasiwasi gani? Hasa wewe ubaili wako ulitegemea afe na njaa. Huyu sio mtu mzima kama sisi baba Asajile. Tena usitaki kunivuruga. Sawa? Usitaki kunivuruga sasa hivi baba Asajile. Unanielewa baba Asajile?
Bwana we ni ngome yangu na uzima wangu tena ni nuru yangu, nimuogope nani? Bwana we ni ngome yangu.
Kingine ndugu zangu, kwa wale ambao wamebakiwa kuwa na wake zenu au vidosho vyenu, ikitokea umefumaniwa, utakiwi kukubali kosa. Si mnanielewa? Ikitokea umefumaniwa, utakiwi kufanyaje?
Kukubali kosa.
Iko hivyo. Mwanaume mikazo. Yaani unakaza kabisa, yani haiwezekani mwanaume tu unaregea au sijui unaomba msamaha. Hakuna kuomba msamaha na hakuna kukubali kosa. Sisi tumeelewana hapo? Hapo mwenyekiti, umenichanganya kidogo. Yaani ikitokea labda umefumaniwa sasa, au labda SMS imeingia, labda nichukulie tu mfano. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unatakiwa ukatae wakati ukweli uko wazi kabisa, labda umefumaniwa, umekutwa au simu yako imeingia message ya kidosho mwingine, Sasa hapo yani unawezaje kukaza wakati ukweli uko mbele yako mwenyekiti? Mbona kama ni ujasiri uliopitiliza level hapo, eh? Okay, hilo swali zuri, lakini hata nikwambie kidogo eti iko hivi, mwanaume utakiwa na mikazo na misimamo. Yaani haijalishi umekosea, umefanyeje, eh? Yaani unatakiwa ukaze. Sio nielewa? Sasa iko hivi, mwanaume akikosea yanazungumzika. Ila mwanamke akikosea hapo hakuna cha maneno cha nini. Hapo ni moja kwa moja tu kufyatua, kupeleka, kusambaza, kutoa kabisa, kuondoa, na kuvunja vunja kabisa. Kwa sababu mwanaume ndo unaingia gharama kugharamia, kufanya hivi, kufanya hivi, umrishe, ulifanyeje, alafu mwisho wa siku anapeleka nani kwa wengine, kwa hapa haiwezekani. Kwa at the end of the day mwanaume unatakiwa uwe na mikazo, uhakikishe kabisa ukubali kosa. Mwanaume anatakiwa kufanyaje? Kutokubali kosa. Sio umenipata hapo? Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kuniambia kwamba yani haijalishi umefanya kosa au hujafanya, inatakiwa usimamie pale pale misingi yako. Na yani hata kama umekutwa sijui unafanyeje, yani hata ukikutwa popote, hata kama message imeingia, kwa hiyo unatakiwa ukatae kabisa kwamba sio mimi au ufanyeje. Yani unatakiwa ukomalie kabisa kwamba sio mimi au ufanyeje. Mbona hapo hapo mwenyewe yani umenichanganya kidogo. Sawa kwamba mwanaume sijui anazungumzika, lakini unawezaje kukwepa ukweli hapo? Yaani kama nilivyosema, sio ulinipata vizuri. Yaani nimesema hapo unakaza. Yaani haijalishi message imeingia, unasema kabisa ukakosea namba. Sasa hivi laini ni nyingi, alafu matapeli ni wengi. Unamwambia ni matapeli wa mtandaoni, nini ananizugazuga ili mradi anipige cha kuniramba cha hela. Umeona? Kwa hapo unakaza, unakataa, yani hutaki kukubali. Umeona? Yaani hutaki kuwa regerege, unakaza kabisa, unasema sio wewe. Ikiwezekana unakunja na uso. Si mnanielewa hapo? Ndio.
Yaani baba Mwita, unajua ni mwanaume ambaye najuta, sijui nifanya nini, sijui niroga, sijui nifanya nini. Yaani kuna muda nawaza, hivi ilikuwaje kuwaje, yani nikawa sijui ni kipofu, sijui nikawa ni nini, si ilikuwaje kuwaje mpaka nikajikuta na wewe. Hivi kwa nini majibu ya kuniambia hayo kweli unamwambia mke wako unaishi naye? Mtu ambaye mnaamka asubuhi, mnalala wote, kweli maneno kuniambia mimi hivyo baba Mwita?
Mama Mwita, usitoke kwenye mada. Hilo sio jibu la swali ambalo nimekuuliza. Umeniuliza mwenyewe kwamba nilikuoa nije nikufanyeje, sijui nikutoe kafara, sijui nikufanyeje. Sasa na mimi nikakuuliza, je, nikujibu kwa urefu au kwa ufupi? Sasa ninashangaa ushahama unahamia reli ya huku. Mama Mwita, usijizime data. Nikujibu kwa urefu au nikujibu kwa ufupi? Swali lako ambalo umeniuliza mwanzo.
Shenyeke, yani hata usijisumbue kujibu kwa sababu nishajua ni utumbo gani unaenda kuujibu. Nani asiye kujua wewe? Umenyoa nywele zako na akili zote umenyoa. Yaani umebakiza masharubu. Unategemea uje kuwa na jibu zuri. Mtu wewe ni yule yule tu. Yaani baba Mwita wewe sijui hata likuwaje kuwaje. Mtu akili kidogo tu hasa za kufikiria za uwana huna. Yaani upo upo tu. Yaani hata usinijibu. Na sio hata kimekuleta nini huko.
Ah, sasa Mama Mwita, yaani we mwenyewe ndio umeulizeko jibu. Sasa mimi natakeko nikujibu vizuri, angalau ujue ni nini kilichokufanya nikakuoa nikakuleteko huku. Nimekutoa kijijini kule kwenu mara ulipokuwa umekondeana kama mkuki. Nimekuleta huku umeshaini kidogo, angalau unavaa vilemba lemba. Uko tofauti na ulivyokuwa nyuma. Maana nyuma ulikuwa kama sijui msukule so msukule, yani upo upo tu. Ikatokea la kutokea huruma zangu ndo mpaka sasa uko hapa. Sasa unataka kusema nini Mama Mwita?
Tata una mirembe. Yaani baba Mwita usije hata siku moja ukajisifu sijui hata umenitoa kule, umenileta huku umenisaidia. Sijui nilikuwa yaani ni mara mia ningebaki yako kule msukule. Kuliko umenileta huku, yaani unakuja kunikondesha, sijui mtu akuvaa viremba tu, ungekuwa unanipa hata hela kusuka. Nikivaa kiremba ndo hicho hicho. Mimi mtu akuwa anachekwa tu mama viremba, mama viremba. Ufanyi namna na mimi nikaonekea kwamba ni mwanamke wa mtu. Sasa wewe upo tu, hata kuhudumia hudumii na kondeana na baki mifupa, alafu unanicheka na unanisimanga. Wakati wewe ndo sababu.
Mama Mwita, yaani unajizimepo data Mama Mwita. Yaani unasahau kabisa kwamba nilikutoa kule kwenu, ulikuwa umechakaa unanuka moshi, upo kama msukuru umekondeana vilivyo. Umekuja huku angalau unang'ang'aa, unavaa vilemba unaonekana mtu. Sasa hivi unasema eti umechoka kuwa mama vilemba. Kwa sasa hapa uchague moja. Nikurudishepo kule kwenu ukawe msukule ukondeane maji mara moja kama nani nani, ama ubakieko huku ung'ae angalau na kamwili mwili, uwe mama kilemba.
Niita kusuza mwa keshe ke mko. Yaani nirudipo kijijini. Eti